Hii ni Focus News.
Taarifa inayo trend kwa sasa kwenye Focus Sports ni juu ya tetesi za juu ya mchezaji Kibu Denis ambaye kwa sasa ni mchezaji wa Simba kutajwa kwamba sio raia wa Tanzania. Kwa mujibu wa utaratibu, TFF ina kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ambazo hapa sasa unapata pia kujua uraia wa mchezaji, mchezaji amesajiliwa kutoka klabu gani, na je mkataba wake utakuwa wa muda gani, je kuna klabu yoyote ina pingamizi juu ya mchezaji huyo au kuna lolote. Basi kupitia kamati hii zimeibuka changamoto, baadhi ya vilabu vikitoa pingamizi kwamba mchezaji Kibu Denis sio raia wa Tanzania. Na kukumbusha, Kibu Denis alianza kucheza kuanzia mechi za awali kabisa huko mkoani Kagera, na baadaye akafanikiwa kusogea Geita ambako alicheza daraja la kwanza kwenye klabu ya Geita Gold, na baadaye mwalimu Amri Said Jaap Stam akamsajili Kibu Denis katika klabu ya Mbeya City, na Kibu Denis akacheza msimu mmoja wa 2020-2021 na kufanikiwa kuchangia katika mabao 10 huku akifunga na pia akitoa pasi za mwisho katika michezo ya ligi kuu pamoja na michezo ya Azam Federation Cup ambayo Kibu Denis alikuwa akicheza. Msimu mpya 2021-2022 Kibu Denis anaibukia kwa wekundu wa Msimbazi Simba, na hapo ndipo wasiwasi na tetesi juu ya uraia wake zinaanza kuibuka. Sasa taarifa mpya kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia Waziri George Simbachawene anasema, kupitia mamlaka nilionayo ninampatia uraia wa Tanzania mchezaji Kibu Denis kwa mujibu wa sheria ya uraia sura namba 357 marejeo ya mwaka 2002. Kupitia ombi lililowasilishwa na TFF, Wizara ya Mambo ya Ndani inampatia uraia mchezaji Kibu Denis Prosper na sasa ni raia wa Tanzania. Hiyo ni andiko ambalo limeandikwa kupitia website ya Wizara ya Mambo ya Ndani, lakini pia kupitia akaunti ya Instagram ya Wizara ya Mambo ya Ndani ikithibitisha kwamba Kibu Denis sasa yuko tayari kutumika. Na kukumbusha, utakumbuka Kibu Denis tayari ameshachezea mechi moja timu ya taifa ya Tanzania akiingia kutokea sabu akipiga assist moja mechi ambayo ilipigwa kati ya Tanzania na Malawi, mechi ikipigwa katika uwanja wa Mkapa pale Dar es Salaam. Swali ni je, Kibu Denis atakuwa na mchango gani katika timu ya taifa ya Tanzania chini ya mwalimu Kim Poulsen? Je, Kibu Denis atakuwa na mchango gani pia kwenye klabu yake ya Simba ambayo amesajiliwa kwa msimu huu? Tuachie comment yako kupitia akaunti yetu ya Instagram at Focus News.